Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunayo tafakari ambayo Bwana ametupa inayotoka katika kile kitabu cha Warumi. Warumi sura ni ya 11 kuanzia mstari ule tena wa 11. Biblia inasema, je, okay, nitaanza mstari wa 11. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Asha. Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikilia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana ukamilifu wao? Maneno mazuri ambayo Paulo anasema kuhusiana na Injili kuwafikia mataifa. Walipiga makelele sana Wayahudi kwa sababu walijihesabia haki ya kwamba wao ndio wahusika, ni watoto wa Ibrahimu, ni wazao wa Ibrahimu, kwa hiyo wao ndio wenyewe. Kwa sababu moja tu walifanya hivi, mtazamo. Kile ambacho Mungu alichokifanya ama lile kusudi la ukombozi ambalo Mungu alilileta kwetu sisi wanadamu lilibebwa tofauti. Kwa hiyo wao wakajua kwamba ni wao tu ndio wanaohusika na Mungu. Kwa hiyo tayari tutasema kwa lugha ya sasa kwamba hiyo ikawa ni dini. Shetani alianza migawanyiko hapo ya kujihesabia haki. Ikawa sisi ndio bora, sisi ndio wana wa Ibrahimu, sisi ndio tumetoka kwenye kiuno cha Ibrahimu, kwa hiyo sisi ndio familia ya Mungu. Hao wengine hao hapana. Kwa hiyo wakajenga ufalme wao peke yao, lakini hawakujua mpaka Mungu alipoanza na wao alikuwa anaelekea wapi. Walijua mwanzo wa safari yao, lakini hawakujua mwisho wa safari yao. Na hili ndilo ambalo pia leo hii sisi kama kanisa tunapaswa kulifahamu. Watu wengi tumeokoka tukiwa tumeujua mwanzo, lakini tusioujua mwisho. Na kuto kuujua mwisho, tuna misbehave katikati. Tunaanza kwenda kwa njia isiyo, tunaanza kufanya vitu vya ajabu, tunaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe, tunaanza kukosoana wenyewe kwa wenyewe, tunaanza kusema huyu hafai, huyu hafai, huyu hivi, huyu hivi, sisi kwa sisi. Yote hiyo ni roho ambayo ilianza kule nyuma, ambayo tumeona imetesa. Lakini Paulo ndo anawaambia kwamba basi nasema, je, mmejikwaa hata muanguke kabisa? Hapana. Wamejikwaa kweli, lakini hawajaanguka kabisa, maana watarejelewa tena. Na sisi kanisa tunatambua kabisa kwamba Biblia inasema mwenye haki angukapo mara saba atainuka tena. Atainuka tena. Lakini atainukaje? Hapo ndio kwenye issue. Hawa wameanguka, wamejikwaa wakaanguka. Lakini je, wameanguka kabisa? Hapana. Watarejeshwa. Lakini swali linakuja, je, kwani watu hawafi? Watu wanaendelea kufa mpaka ifike siku ya kurejelewa kwao, watu wanakufa. Je, kipindi hiki watu hawa wanaenda wapi? Hapa ndio sasa penye issue kwamba mtu anatakiwa sasa atambue kwamba yeye ni nani na Mungu ni nani, ambapo kwa kuto kutambua, na hapa ndio panakuja sasa ule ushirika wa ubinafsi kati ya mtu na mtu na Mungu. Anasema hawa wamejikwaa, lakini kwa kosa lao hilo la kujikwaa, kwa kosa lao lililofanyika mpaka wakajikwaa, wokovu umeweza kuwafikilia mataifa. Kwa sababu kama jinsi ambavyo walipokosa kule mwanzo, Mungu akawaingiza kwenye mikono ya Midiani, yani akawapa Wamidiani wanaoabudu miungu, akawapa kibali cha kuwatesa Israeli. Na leo hali kadhalika pia kibali kikatolewa kwa ajili ya mateso. Sitazungumza huko manake hiyo inaingia kwenye kundi la siku za mwisho, lakini kwa sababu nazungumza kitu chengine, kibali kimetolewa, na kibali hicho kimetolewa Ni kwa sababu ya wao. Na hiyo sasa, kile kinachoendelea kwao ndicho kinachopeleka injili mbali zaidi, kwa maana kuwafikia mataifa mengi. Hata wale ambao walikuwa hawaamini kwamba wokovu upo na ni wa Mungu, wanafika mahali kuona kwamba upo wanapoanza kuona maandiko yakitimizwa. Sasa kosa lao limekuwa ni utajiri wa ulimwengu, kwa maana mataifa mengi yamefikiwa na watu wanaokoka katika nchi zisizo rasmi, kwa maana yani nikisema zisizo rasmi kwa maana ya wokovu, nchi ambazo hakuna Ukristo huko, lakini Kristo ameweza kupenya na kufika kwao kwa sababu wale walio wake walimkataa. Na hiyo nafasi ikafanya ikapenya kwa haraka na kufika huko, lakini watarejelewa tena. Kwa hiyo kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa. Je, si zaidi utimilifu wao? Hapo ndipo Paulo anapozungumzia si zaidi utimilifu wao. Kama kwa makosa tunayoyafanya yanafanya injili iende mbali, kwamba Mungu aweze kuwafikia wale ambao nimesema sio rasmi, ambao hata katika nchi zao hawajarasimisha injili ya Kristo. Kitu kinaitwa Kristo hakipo, na kikionekana kikisikika ni mauti. Ina maana hukumu ilishatolewa tayari kwa jina hilo kusikika katika nchi zao. Lakini kama katika kukosa kwetu Mungu ameweza kuleta utajiri katika mataifa, utajiri ule ambao sisi tumeshindwa kuuona, ambaye tuko ndani ya Kristo. Na hata watu sasa hivi watu wanaookoka ni watu wa ajabu kabisa, wa ajabu mpaka unashindwa kuelewa. Ni wa ajabu kwa manake ni kwamba ni wale ambaye hatukuwatazamia. Lakini leo kuna watu ambao bado wako kwenye dini wanazoamini kwamba Kristo, wanamwamini Kristo, wanasema ni Wakristo, lakini bado wameshindwa kuamini na kukaa katika ile kweli. Alafu hizi ni siku ambazo zimebeba hatari kubwa katika kutimiza maandiko haya ambayo tunayoyasoma. Sisi ambao tunamjua Kristo tunatakiwa kutembea katika utimilifu wake Kristo, ili siku zimeisha na hizo siku chache zilizobaki, basi Kristo aweze kusambaa kila mahali. Kazi hii tumemwachia yeye, anafanya mwenyewe, kwa sababu alipoona tumelala, yeye ameenda kuamsha wale waliokuwa wamelala wao, ili sasa wainuke waje kumjua Kristo. Na katika kuamsha wamegeuka tena, wamegeuka kwa force, wakati sisi tunarudia usingizi. Hebu tafakari ya leo iwe ni simu iliyopigwa kutoka mbinguni kutuamsha kwa maneno machache ambayo yametupatia sisi kugundua ya kwamba tunatakiwa kuamka, kwamba tutembee katika utimilifu wake. Anasema si zaidi katika utimilifu. Yesu Kristo yuko tayari kujidhihirisha kwetu ili sisi tumthibitishe yeye, lakini tunaufunga mlango. Wewe ambaye unayemjua Kristo, uliyeokoka, unasema kwamba wakati wako bado, unashughulika na mambo mengine mengi tu. Kwa taarifa ni kwamba dunia inaenda kunjwa kunjwa kama karatasi. Kwa hiyo unapoishi katika wokovu wako, ishi ukimwamini Mungu. Na si kumwamini Mungu tu, ishi ukitambua kwamba unaishi katika majira gani, ili kila unachofanya, unafanya biashara yako, ifanye kwa uhalali. Unafanya kazi, fanya kwa uhalali. Tumia muda wa kazi kwa uhalali, ili upokee mshahara wako kwa uhalali. Kinyume na hapo, we ni mwivi, sawasawa na wale wanaovunja benki. Tengeneza mazingira yako ya kazi yakae vizuri. We uliye katika ndoa, tengeneza mazingira yako ya ndoa yakae vizuri. Ishi kwenye ndoa iliyobeba mfano wa ndoa ya Adam na Hawa Mungu aliyoianzisha pale bustani ya Edeni. Wacha kutoa mwili wako kwa mtu mwingine. Wacha kufunua utupu wako kwa mtu mwingine. Hayo mambo yamekuwa ni kama ya kawaida, lakini nasema hayana ukawaida ndani yake, kwa sababu Kristo Yesu anaaibishwa. Tuishi katika utimilifu wake, ili basi mataifa waweze kujifunza kutoka kwetu.
Mataifa wameshindwa kujifunza kwetu. Leo wao watatuhubiria sisi ambayo tumekaa ndani ya Kristo. Lakini leo sisi tuinuke na tutembee katika ukamilifu wake ili tuweze kuihubiri Injili katika ulimwengu kwa maisha yetu kwanza, ndipo na Injili ibebwe kwa maneno. Maisha yetu lazima yaakisi yale tunayoyasema, lakini leo maisha yetu yamekwenda kinyume na hayo. Biblia inatutaka tuweze kuishi katika ukamilifu. Kujikwaa kwetu kusiwe mwisho, bali kuwe sababu ya kurejea tena kama neno linavyosema. Na ni kwa utukufu wake Mungu, wacha tukajiweke mikononi mwake ili tuweze kuishi. Yamkini tuliishi kimakosa, lakini bado Bwana neema yake inatosha. Tutaomba na Bwana atatutendea. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu, twajiweka wakfu mikononi mwako, twajitisha chini ya uweza wako, twajitisha chini ya mamlaka yako. Tunaomba mkono wako usioshindwa, rehema zako Bwana ziwe pamoja nasi kwa siku hii ya leo. Umesema nasi, tunajitisha chini ya mkono wako, neema yako ikatutoshe na ukatuwezeshe sasa Bwana kukuelewa, kuishi pamoja nawe katika ile nafasi uliyotupa sisi kuishi, sawa sawa na Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Damu yako ilimwagika pale Calvary ili kutuingiza katika pendo lako, na kwa damu hiyo sasa tunaomba tunapojichovya ndani ya damu hiyo Baba, maisha yetu yakawe salama. Tutakase kwa damu yako takatifu, tupe kuwa na maisha mapya unapoturehemu na kutusamehe katika makosa tuliyoyafanya kule nyuma, tukaishi kwa ajili yetu, lakini sasa tunageuka na kutaka kuishi kwa ajili yako. Tunapoianza safari hiyo Bwana, tunaomba uelekevu wako ukatusaidie katika jina lako Kristo Yesu. Tunaomba neema yako Baba itutoshe katika hayo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.